Kukuja kuniambia hapa ati Ruto ati anatengeneza nyumba. Wewe kabla Ruto hajaanza kutengeneza nyumba ulikuwa unaishi nje? Kitu ya kwanza. Ulikuwa unaishi nje?
Songa mbele mkokoteni.
Kwa hivyo hakuna haja ukuje uniambie maneno ya Ruto kutengeneza hapa nyumba.
Naangalia mwenye anamuongelesha.
Na maneno ya vile hiyo ni wizi mlitumia mkaiba kwanza, ndio sisi tukuje tuteseke. Saa hizi dhani kuna mwanamke hapa ako na bwana. Bwana hapatikani saa hii.
Bwana gani? Bwana Yesu ama bwana gani?
Bwana huyu wa kitanda tu hamwezi pata saa hii. Kwa sababu mtu pale anakuuliza kwanza ni kwangu ama ni kukula utakula. Vitu ni mbili, utachagua gani? Utakula kwanza, alafu mmalizane vile mtamalizana. Sasa kitu yenye naweza kakwambia Ruto kwanza,
Mtu atakuoa.
ukiangalia mimi si hata DCI wakuja kunishika sina shida, juu ni haki yangu natetea. Mimi ni haki yangu natetea. Na mimi kama Mkenya lazima nitetee haki yangu.
Hautashikwa.
Mimi sitakuwa ati nikifinyiliwa nijifanye ati nimefinyiliwa juu ati Gladys naogopa ati DCI. Wewe kujeni munishike. Ruto kwanza, kitu ya maana fanya hivi. Babangu tafadhali jaribu tu. Hata useme kiti imekuchokesha utoke kwa kiti.
Mwambie kwa Kikuyu.
Wewe, mimi najua Uhuru alisema kitu moja. Mkikuyu mwenye ako hapa hebu nisikie ni nani.
Niko hapa.
Ruto kuna kitu alisema, nani Uhuru kuna kitu alisema akasema adoito.
Wadoito
Rekei twambe tuhe muthuri
dokora fega mudhuri neka tano
miaka 5 nĩguo mũgoka kũhe imwana
neguo mogeka goho himwana Tadamazhai.
2027.
Si
Unajua Uhuru akitoka kwa kiti alikuwa amelilia sana na akalia sana kwamba Raila afanye nini?
ambiwa na Kikuyu.
Aingie tu kwa kiti alafu tutajua vile tutafanya 2027. Sasa Ruto, ikiwa saa hii kama uko karibu kuanza kubishia watu, uangalie chifu anakuja kukuuliza mmelala na nani leo, ndio ulipe hii government ushuru, lazima ulipe. Kulala na mtu ni kulipia saa hii.
Ah, kweli Kenya, hii Kenya ya Ruto.
Utakuja kuchukua omoshi saa ukichukua dem chifu wa kwenyu anaamka asubuhi kukuja kukuangalia wewe umelala na nani? Tushikie. Sasa si
Oh baba.
kuzuri sana. Ndio unaona mtu kama usiku wa manane hapa akiamka asubuhi, yeye anaenda tu kwa chang'aa kwa sababu sasa bibi atalisha na nini?
Hana bibi. Anaenda kwa nini? Anaenda kwa nini?
Usiku wa chang'aa atalisha bibi na nini? Ni chang'aa utafaidi ama ni kulisha bibi?
Ah, changa.
Si afadhali uende ulewe uende ukalale.
Kwa sababu maisha ya Ruto, kwa sababu ya Ruto imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu sana kabisa.
Huyo Sugoi, itabidi sana peleke Sugoi.
Changa ama bibi, chagua kitu moja.
Ah, ni bibi sasa raundi. Sasa nipate wewe.
Saa hii kulingana na kabila yenye tuko sisi wote, hakuna mwenye naona ako juu kuliko mwingine.
Sasa mimi nauliza wewe. Sasa nauliza wewe.
Tuko sawa saa hii. Saa hii tunaanza sasa, itaenda mahali tufanye kazi, ndio hata ukitaka mtu wa kulala na yeye unamlipa, ndio mlale na yeye apelekee watoto wake chakula. Juu ni kubaya.
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
Saa hii kama 50 bob ni pesa, wewe unauliza pesa?
So, sort moja ni pesa ngapi saa hii?
Si ati maneno ya kusema ati shoti moja. Saa hii hata ambao ukipewa hiyo ni pesa.
Wakati wa Uhuru ilikuwa pesa ngapi? Wakati ya Ruto ilikuwa pesa ngapi?
Wewe unajua sasa mtoto wetu sikukatai we ni Ruto ukweli, lakini sasa mheshimiwa, tafadhali pia wewe ukikaa kwa ile kiti ya parliament unaangalia unaona kwamba kuna watu wenye wanalia hapa chini, utawasaidia aje?
Ni mheshimiwa. Na ni mheshimiwa wako.
We mwenyewe umeshavuka nchi zenye hata wengine hawajafika. Hata mzee Jomo Kenyatta mwenyewe ile nchi yenye umefika hajawahi fika.
Hapo hivyo.
Kwani mtu saa hii mtu sort moja mtu akupe 50 kuna change?
Moi pia hajawahi fika. Hakuna change, utatoa wapi change? Sasa eh?
Ongea Kikuyu. Ongea Kikuyu.
Kulingana na Adwaito
Kulingana na watu wetu
Ruto kiria Twagũthaitha mũno ndũkĩgerie ona maũndũ makĩagĩrĩre tondũ wa rĩrĩ maũndũ nĩ marehire thĩna thĩ ĩno
Keria Ana makururagaraga thina.
nĩ gũkire ũru.